Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, mshufaia wetu, mpoza wa maradhi ya nyoyo zetu, ambaye ndiyo sababu ya kupoa madonda tulionayo nyoyoni, ndiyo sababu ya kuingia peponi, ni ndiyo sababu ya furaha ya akhira na duniani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni furaha kukutana tena katika kipindi kama hichi cha Darsa London ambacho kimeasisiwa na ndugu zetu walioko London. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, awafungie milango ya shari. Mwenyezi Mungu atakabalie mema yao, awafutie dhambi zao, awastiri aibu zao, awakidhie haja zao. Na sisi wenye kushiriki kwa kutoa, wenye kushiriki kwa kusikiliza, wenye kushiriki kwa kusambaza, wenye kushiriki kwa kueneza, wenye kushiriki kwa kutangaza, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, awanyanyue daraja yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ya leo ni kuzungumzia umuhimu wa kuchinja. Twajua tumekabiliwa na siku baada ya masiku kadhaa, wengine baada ya siku moja kwao itakuwa ni Idi Yaumun Nahr, Idul Adha, Idul Adha. Na hii haijawahi kuitwa katika Uislamu Idul Hajj, haijawahi. Imeitwa Idul Adha au Yaumun Nahr, siku ya kuchinja. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatufahamisha kwamba siku kama hii ni siku ya Idi ambao huwa ni mwezi 10 wa mfungo tatu. Hatuna haja ya kuelezea itakuwa lini, iwe itakavyokuwa kwako. Wewe wataka kwako lini, toa Idi siku kama hiyo. Wewe usinambie nimekuwa confused. Manake nyinyi mashehe mwatuchanganya. Usichanganyike, usichanganyike, haswa katika masala ya mfungo tatu, haswa wale watakao kufungamanisha hizi ibada za saumu, hii kuchinja na masala ya hija. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu kitambo alituambia, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Muhimu fanya kwa ajili ya takwa, usifanye kwamba washindana na fulani, wamuonesha fulani, wataka kuonesha kwamba sisi tuna watu wengi, sisi kuswali, angalia watu wangapi wamekuja kuswali. La, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika amali za hija, alikuja bwana akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimenyoa kabla sijatupa mawe. Mtume akamwambia if'al wala haraj. Mwingine akamwambia, ya Rasulullah, Mimi nimetupa kabla ya kunyoa. Mtume akamwambia if'al wala haraj. Mwingine akaja, ya Rasulullah, mimi nimetufu kabla sijanyoa. Mtume akamwambia if'al wala haraj. Kuonesha kwamba kuna uwepesi katika masala kama jambo kama hili, halina uzito, halina ugumu, lakini wewe ataka upeleke utakavyo wewe, haitowezekana. Yule anayeona kwamba Idi itakuwa ni Jumatano, fabiha wa ni'am, Mwenyezi Mungu amtakabalie, Mwenyezi Mungu ambarikie. Na wale watakao kuona Idi itakuwa Alhamisi, fabiha wa ni'am, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awabarikie. Almuhimu sote twafuata nususi, ni katika kutofautiana tu, huyu ameifahamu hivi na huyu ameifahamu hivi, na kufahamiana, kufahamu tofauti si makosa. Makosa ni kukataa kwa sitaki mimi kufahamu lolote, lakini maadamu umeichukua nasi na ukaielezea ikawa ina mwelekeo katika yale maelezo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, manijtahada, atakaye kujitahidi, fa aswaba, akapata ile itihadi yake ndivyo ilivyo ile nasi, falahu ajrani, hoyo ana ujira mbili. Waman ijtahada fa akhtaa, na atakaye kujitahidi akakosea, falahu ajrun, ana thawabu moja. Wakati wa vita vya Banu Mustaliq, wakati wa vita vya Banu Mustaliq, hawa ni kabila katika makabila ya Kiyahudi. Mtume sallallahu la Banu Mustaliq sio Mayahudi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam si Banu Mustaliq kwanza, ni Mayahudi Banu Quraidha. Banu Quraidha ni Banu Quraidha, hawa ndo makabila maarufu Banu Mustaliq na Banu Quraidha. Hawa walikuwa ni makabila maarufu sana ya Kiyahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu swala ya alasiri, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu ila hapo akifika hiyo sehemu ya Banu Quraidha ndio aswali. Masahaba walikuwa ni Waarabu wote, hawana haja ya kuambiwa hakuna haja mtu kumwambia hebu nifasirie umefahamu vipi. Lakini sentence ni kwamba musiswali, asiswali mmoja wenu alasiri ila kwa Banu Quraidha. Kuna maswahaba waliswali hawajafika Banu Quraidha. Kwa nini wakaswali? Wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia kwa maelezo kama haya, yani almusaraa fil mashi, twende haraka mpaka tuhakikishe alasiri isitoke na sisi tumefika Banu Quraidha. Wengine wakasema la, Mtume ametaka hata kama tutachelewa leo alasiri isiswaliwe popote ila Banu Quraidha, hata kama tutaiswali baada ya magharibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Banu Quraidha akaona kuna watu waswali, kuna na watu hawaswali. Sikiliza kwa makini, hii ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika Banu Quraidha akakuta kuna watu waswali na kuna watu hawaswali. Akawauliza, mbona hawa hawaswali? Wakamwambia Rasulullah, sisi tumeswali njiani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikabidi awakubalie wote wawili. Unajua ukigusagusa wanitashwishi mimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikabidi awakubalie wote wawili, hawa waloswali kabla ya kufika Banu Quraidha wakaswali alasiri, na hawa waliochelewa wakaiswali alasiri baada ya alasiri wakaiswali ndani ya Banu Quraidha. Hakuambia nyinyi hamfahamu Kiarabu, la. Na ule anaofahamu kwamba kuchinja ni siku ya ni mwezi 10 wa kwetu, hajakosea, amefuata nasi kwamba Mtume alikichinja mwezi 10 na haijaja katika nasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuuliza, je, Maka leo mwezi ngapi? Na kwa sababu udhiya ilipatikana mwaka wa pili, hija ni baina mwaka wa 6, wa 8, wa 9, wa 10. Kwa hiyo udhiya ilitangulia kabla hata hiyo Arafa. Watu wanaogombana katika wanaotofautiana katika kuifasiri, lakini udhiya ilikuja kabla ya kufaradhiwa hija biitifaqi ulama. Udhiya ni mwaka wa pili. Sasa Mtume alikichinja mwezi 10 na hakuwahi kuambia watu wa Maka, nyi mwezi ngapi huko? Mwezi 10 yeye Mtume sallam alitoka akaswali Eid al-Adha. Baada ya kuswali pale pale kwenye musalla akachukua kondoo wawili akawachinja kwa mkono wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ukiona mwezi 10 ni wa Maka, chinja. Na sisi ambao kwamba twaona mwezi 10 ni wa kwetu, usitutie makosani, kila mmoja achinje. Muhimu ni Mwenyezi Mungu atutakabalie. Na tuelewe kwamba lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, Mungu hataki damu tu imwagwe wala hataki nyama. Mungu ataka walakin yanaluhu taqwa minkum. Taqwa. Vipi tutakuwa na takwa? Tukikifanya kitendo cha kuchinja. Tuchinje kwa ajili ya kufuata amri, tuchinje kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, tuchinje kwa ajili ya kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Udhiya kama tulivyoelezea tarehe yake ilianza mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwenda Madina. Na hii ni udhiya, ni kilima cha Kiarabu ambacho kwamba asli yake ni udhiyatun, udhiyatun bitashdidi liya wa bidhammi alhamza au kasriha, idhiya, ima udhiya au idhiya, na jam'i ni al-adhahi bitashdidi liya. Imeitwa hii ni udhiya, wanazuoni wakatuambia ile siku ikaitwa Yaumul Adha kwa kupatikana hii ni udhiya. Ilipopatikana hii ni udhiya, ikawa ile siku itaitwa Yaumul Adha. Kwa nini ikaitwa adha? Adha asli yake asema moja ni kwamba ashatu allati tudhbahu lahwatan, ni ule mbuzi anaochinjwa mchana, yani wakati wa jua likitoka, idha dhaha naharu, lile jua sasa likianza kung'ara. Na ndio katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, atakaye kuswali kisha akachinja, fadhalika shatun udhiya, hilo la kuchinja hoyo mbuzi ni mbuzi wa udhiya. Na atakaye kuchinja kisha ndio akaswali, yani akafanya haraka kuchinja kabla haujaingia wakati wa swala, akasema huyo shatu lahmin, ni mbuzi tu akula kama kawaida. Kwa hiyo utaona udhiya ina wakati, na wakati wake waanza baada irtifai shams, baada lile jua kuangatika, ule wakati ambao kwamba yani ikiwa jua latoka saa 12, nakupa ni mfano, sijakwambia jua latoka saa 12. Ikiwa jua latoka saa 12, angalau baada ya saa 12:30 twaweza kuchinja, baada ya saa 1 twaweza kuchinja. Manake jua liangatike na kupite kiasi cha rakaa mbili za swala Idi na hutuba mbili. Kwa ufupi, kuanzia saa 1 tuseme, lipe muda wa saa ndo tufai kuchinja. Je, suala hapa ni lazima ni swali ndo nichinje? Ni lazima kuswaliwe ndio uchinje, yani lazima upite ule muda wa swala ndio uchinje. Aloswali fabiha wa ni'am, ndio uzuri, ni sunna kwa wanaume na kwa wanawake. Na Sayyidina Umar bin al-Khattabi aliweka sunna ya kuwa watoto wadogo wale wa kike pia wachukuliwe kwenda msikitini, wale vijana vidogo vya kike miaka 5, miaka 6, miaka 7 wapelekwe. Wakatuambia wanazuoni, hikma ni kwa wale watakao kuposa wakiona waseme hukuonesha kuna wasichana wazuri. Hapo zamani ilikuwa wasichana hawaonekani, ama sasa mijisichana yenyewe imejiweka kitorobe, wazi huizanya wao wenyewe. Hukwambia niangalie mimi kama utaniona mimi kama ni kumbi laini au ni huri laini, wao wenyewe hukwambia wale wasichana. Nasallallahu salamata wal afia.
Ai waktu irtifai nahar, wakati wa ule mchana sasa ukiwa umeanza, jua limeanza kuwa lang'ara, ndio waingia wakati wa udhiya. Na hii siku ya Idi kuna na sunna ya kuoga, na watu wengi waisahau, lakini kuoga kwa ajili ya Idi ni sunna kwa ajili ya ile siku, kinyume na kuoga kwa ajili ya Ijumaa. Ni sunna kuoga kwa swala ya Ijumaa kwa atakaye kuswali Ijumaa. Kiwa wewe hutaki kuswali Ijumaa, si sunna kwako wewe kuoga. Lakini siku ya Idi ni sunna kuoga kwa ajili ya Idi. Lile josho ni la Idi, si la swala. Kwa hiyo ni sunna kuoga kwa atakaye kuswali, kwa asotaka kuswali, kwa wanawake wenye hedhi, wanawake wenye nifasi, ni sunna. Mgonjwa, ni sunna kwa kila mtu kwa ajili ya ile siku. Ni sunna tuoge, ni sunna kuoga siku ile kwa ajili ya ile siku. Kwa hiyo atakaye kuchinja awe ameswali au hakuswali, lakini ni sunna asichinje mpaka ipite wakati. Sio ni sunna, hauingii wakati wake ikiwa bado hakujaswaliwa kwa ule wakati uliozoeleka, huwa haijaingia wakati wa kuchinja. Usichinje kabla hakujamaliza kuswaliwa. Na kisharia kudhahi ma yudhakka ni kila kitu ambacho kwamba chachinjwa taqarruban ila Allahi ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, fi ayami nahr. Na hapa kuna malmah, kuna tension. Fi ayami nahri, siku za kuchinja. Kuchinja si siku moja, yaanza ile mwezi 10 ndo yaanza kuchinja. Mwezi 10 yafaa kuchinja. Na kwa nini nikatumia yafaa? Sio lazima hiyo kwamba lazima tuchinje mwezi 10. Achinjao mwezi 10 ni sawa, mwezi 11 ni sawa udhiya, mwezi 12 ni sawa udhiya, mwezi 13 mpaka magharibi ya mwezi 13 yaisha wakati wa kuchinja. Na siku hizi zote nne, achinjao siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ni sawa sawa, hakuna tofauti, hakuna huyu ana thawabu zaidi kuliko huyu. Waweza ukanunua mathalan nyumbani nyinyi mko watu watano au watu wanne, mkanunua mbuzi wanne, mmoja akachinjwa siku ya kwanza, wa pili akachinja siku ya pili, wa tatu akachinja siku ya tatu, wa nne akachinja siku ya nne, na nyote mumepata sawa sawa. Si lazima lazima ile siku ya kwanza watu wote, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja siku ile ya kwanza, lakini siku ya pili ya kuchinja, siku ya tatu ya kuchinja, siku ya nne ya kuchinja. Ndo akasema hapa ma yudhakka taqarruban ila Allah, ni lazima iwe lengo ni kwa ajili ya kufanyia qurban kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi ayami nahri, siku zile za kuchinja. Manake kama imechinjwa kwa ajili ya harusi, la, haitwi udhiya. Kwa ajili ya kuuza haitwi udhiya, au kwa ajili ya wageni. Manake katika makosa kuna watu wana harusi siku hizi siku zaidi, basi upatiliza wale wale mbuzi wa udhiya, wakapatiliza na wao kufanya nini? Wakaona tume asi sadaka, watakuja kula, kwa sababu nyama ya udhiya hufai kumpa mtu imepikwa. Nyama ya udhiya yatakiwa umpe mtu mbichi. Ni tofauti nyama ya udhiya na nyama ya akika. Akika ni uzuri upike uite watu wale. Akika ni uzuri upike uite watu wale, lakini hata ukiitoa mbichi yafaa, lakini udhiya lazima uitoe mbichi, lazima uitoe mbichi. Udhiya ina tofauti na akika. Udhiya hufai kuuza, kadhalika hufai kubageni kwa ule mchinjaji, wala kumwambia sijui ngozi zile ngozi hufai kumuuzia mtu mchinjaji, au akiwa amekuatia wewe shauri yako, lakini hazifai, hufai kuuza katika udhiya wewe. Lakini ukimpa maskini, mimi nimechinja nikakupa wewe maskini, wewe shauri yako, ukienda kuiuza ni khiari yako, lakini mimi siwezi kukuuzia nikwambia ndo nikuuzie, la, haifai.
Wala siwezi kupika nikakualika bwana, mimi nimechinja udhiya ndio tuchome nyama. La, ni uigawanye ile nyama ikiwa nai mbichi. Na udhiya hukumu yake ni sunna muakkada kwa jamhuri ya wanazuoni, ila baadhi ya Hanafia, baadhi ya madhhabu ya Abu Hanifa, muadham ya katika madhhabu ya Abu Hanifa kwamba ni wajibu. Na hii imetofautiana kwa kutofautiana hizi nususi za hadithi. Kuna hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, man kana lahu si'a walam yudhahi, mtu atakayekuwa na uwezo wa kuchinja na asichinje, fala yaqrubanna musallana, asije kuswali na sisi. Manake amefanya jambo baya sana, haina haja ya kuswali ikiwa yeye hatochinja. Abi Hanifa akachukua hii hadithi kwamba kuchinja ni lazima. Kwa nini wengine wasichukue hii hadithi kwamba ni lazima? Kwa sababu kuna hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema, man arada an yudhahi, atakaye kuchinja, fala ya'khudh min sha'rihi au min badanihi shay'un, asichukue. Man arada, atakaye, maana asotaka haina neno, kwamba aliyekuwa na nia kutaka kuchinja asikate kucha ni uzuri, si haramu kukata kucha. Asikate nyele si uzuri, lakini si haramu. Asinyoe nyele ya sehemu yoyote, asipunguze katika mwili wake, hata kama umeandikiwa operation ya kupunguzwa figo sijui nini, kwa sababu hikma, wanavyuoni wanatuambia wewe wafutiwa dhambi kwa idadi ya vitu uliokuwa navyo ndani ya mwili wako. Unapopunguza nyele, unapopunguza ndevu, unapopunguza kucha, umepunguza vitu katika mwili wako, na wewe utakaofutiwe dhambi kwa idadi ya vitu vilioko ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ikawa jamhuri ya wanazuoni si lazima, ila ukiweka nadhiri ukasema mimi nimeweka nadhiri mara hii, yani nimeilazimisha nafsi yangu mara hii kuchinja udhiya. Na udhiya ikiwa ni ya lazima kama hiyo kujilazimisha kwa kuweka nadhiri, au ukasema hii ni udhiya, mara hii mimi nimejilazimisha nafsi yangu kuchinja udhiya, huwa kwako kuchinja udhiya ni lazima, lakini asli kuchinja udhiya ni sunna muakkada. Wenye kuchinjwa ni hayawani aina gani? Udhiya wenye kuchinjwa ni hayawani aina nne, nao ni katika hawa minal an'ami, sisi huita wanyama hoa: ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Bas hawa ndio wafaa kuchinjwa udhiya. Udhiya ni wanyama wanne, ni ngamia, ni ng'ombe, ni mbuzi, ni kondoo. Na hawa wanyama wana sifa maalumu ambayo yafaa kuchinjwa. Ngamia awe amefika miaka 5, chini ya miaka 5 hafai ngamia. Ng'ombe miaka 2 kwenda 3. Mbuzi miaka 2, mbuzi akiwa hajafika miaka 2 hafai. Kondoo mwaka mmoja yatosha. Na kwa nini mbuzi na kondoo si sawa sawa? Si sawa sawa, kwa kuwa kondoo ni bora, hata mwaka mmoja amekubaliwa. Na kondoo kwa sababu ya mafuta hukua haraka, yani hukamilika haraka kuliko mbuzi. Suala, je, bora ni kuchinja ngamia au ni kuchinja ng'ombe au ni kuchinja mbuzi au ni kuchinja kondoo? Kwanza tuelewe, mbuzi mmoja ni kwa mtu mmoja, kondoo mmoja ni kwa mtu mmoja, ng'ombe afaa ng'ombe mmoja kwa watu 7, ngamia mmoja kwa watu 7. Je, bora watu 7 wachinje mbuzi 7 au wachinje ng'ombe mmoja?
Wametofautiana wanazuoni. Madhhab ya Imam Malik, kwa wao ngamia ni bora kushinda ng'ombe, kushinda ngamia, kushinda mbuzi, kwa sababu wasema ngamia ana nyama nyingi. Baadhi ya madhhabu mengine la madhhabu ya Imam Malik kwa wao mutlaq, kondoo ni bora kushinda mnyama yoyote. Kwa sababu gani? Wamesema kwa sababu huyu ndio alothubutu na Bwana Mtume alichinja kwa kondoo, na ndio alokusudiwa katika Qur'ani, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Nabii Allah Ismail kwa kutoa kichinjwa kilokuwa kitukufu, naye ilikuwa ni kabsh, kondoo. Baadhi ya wanazuoni wakasema wao ngamia ni bora kwa sababu ngamia na nyama nyingi. Ala kullin, hunu ni ubora tu. Atakaye kuchinja ngamia watu wakikubaliana watu saba ngamia mmoja sawa, watu saba ng'ombe mmoja sawa, watu saba kondoo saba sawa, watu saba mbuzi saba sawa. Ila tuelewe, huwezi kumiksi mbuzi mmoja zaidi ya mtu mmoja. Je, naweza kuchinja usiku? Si makosa hata usiku. Ikisha kuanza, tumesema waingia wakati wake wa kuanza kuchinja, baada tului shamsi wa baada an yamdhia min at-tului aqallu ma yujzi'u min dhalika, yani jua likisha kutoka na kwa kadri ya kuswaliwa swala raka mbili na kutolewa khutba, imeshaingia wakati wake wa kuchinja, na hauishi mpaka mwezi 13 magharibi, jua likizama khalas, asochinja hakujaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje kuhusu hawa wanyama wa kuchinja? Asema walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imul ba'isa alfaqir. Hapa ndo ikatujulisha twafaa kula sisi katika ule udhia, lakini na tutoe na sadaka, na kila ukitoa nyingi thawabu ni nyingi zaidi. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitinda mbuzi kisha akampana na Aisha agawanye, na Aisha akagawanya, akatoa paja iliyobakia akambakisha. Mtume swalla sallam alipokuja akamwambiaje? Akamuuliza, ehe, umetoa nini? Akasema nimetoa paja, mwingine nimembakisha. Akasema umebakisha paja, mwingine umebakisha paja tu wewe. Na Aisha hakufahamu. Mara pili alipompa na Aisha akamtoa wote. Alipokuja akamwambia ehe, akamwambia Rasulullah, sikubakisha chochote. Mtume akamwambia umembakisha wote, manake yani umebakisha thawabu za mbuzi mzima. Kwa hiyo kwa kadri unavotoa ni bora. Ukiwa una uwezo chinja wa kula nyumbani na chinja wa kutoa. Huna uwezo, angalau piga mafungu matatu, moja la nyumbani, mawili waganyie maskini. Na mimi husema ni uzuri ikiwa wachinjaji ni wingi, tusiwape wenye kuwapa tukawapa kidogo. Angalau mbuzi watu wanne tosha, mbuzi watu wanne tosha. Mpe mtu akapike, sio mpe mtu robo kilo hata kula nini? Mpe mtu akapike kisawasawa. Walam yunqal ani nabii sallallahu alayhi wasallam wala an ashabihi atadhhiya bighairiha, hakuwahi kupokewa mtume wala masahaba sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in kwamba waliwahi kuchinja asokuwa mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Na kama tulivyoelezea, ngamia miaka 5, ng'ombe na mbuzi miaka 2 walokamilisha, ng'ombe na mbuzi, kondoo mwaka mmoja, Yatosha. Yafaa kuchinja mnyama alokuwa mwanamume au mwanamke, ingawa mwanamume ni bora, mwanamume ni bora. Na katika cha ajabu ni kwamba wasema nyama ya hayawani mwanamume huwa tamu zaidi kuliko nyama ya hayawani mwanamke. Sasa tutajuaje kama huyu kondoo ana mwaka, mbuzi ana miaka miwili? Asema yatosha ikhbaru lbai'i bisinni ludhiya, yatosha ule mtindaji akishakwambia, yafaa, twafaa kumwamini tu, muulize una uhakika? Una uhakika? Akikwambia nina uhakika, huyu ashapita miaka miwili, mbuzi na kondoo ashapita mwaka, na ng'ombe ashapita miaka miwili, na ngamia ashapita miaka mitano, khalas, yafaa kuamini habari kama hiyo. Kadhalika ni sunna mtu kuchinja yeye mwenyewe ikiwa ajua kuchinja. Ajuae kuchinja ni sunna achinje yeye mwenyewe, sawa ni mwanamume sawa ni mwanamke. Hata mwanamke yafaa kuchinja ikiwa mwanamke ajua kuchinja, hakukatazwa na sharia. Mwanamke aweza kuchinja mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, na yote imepatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwanamke alichinja ngamia, kuna na mwanamke aliwahi kuchinja mbuzi. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fakulu, kuleni mimma dhukira smullahi alayhi. Lakini kuna sharti katika yule hayawani atakayekuchinjwa baada ya miaka, ni lazima tuhakikishe kuna aibu fulani asiwe nazo huyu hayawani. Kuna aibu akiwa nazo hafai kuchinjwa. Kuna aibu akiwa nao si nzuri, si uzuri kuchinjwa. Narudia tena, kuna aibu akiwa nazo yule mnyama hafai katika udhiya. Kuna aibu akiwa nazo si uzuri, lakini ukimchinja yuwafaa. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituambia tujiepushe na hayawani wanne katika kuwachinja. Wa kwanza al-arja, kiguru, albayinu arajuha, yani kiguru ambaye kwamba hawezi kwenda malishoni wala pale aliyopo hapati kula kisawasawa. Hapa tuelewe, saa ingine aweza kuwa mnyama ni kiguru kiwete, lakini anapewa chakula ni maalufa, yani yualishwa pale nyumbani, ukamwona na afya yake sawasawa. La, huyu alikusudiwa ni kwamba wakati wa Bwana Mtume swalla sallam kulikuwa hakuna chakula cha kulishwa, ni mpaka hayawani aende mwenyewe akatafute chakula huko, apelekwe akatafute mwenyewe. Sasa wale viguru huwa wanapata tabu kupata chakula, basi afya yao haiwi nzuri. Wa kwanza ni kiwete, kiguru. Wa pili al-aura albayinu auruha, kipofu ambaye kwamba twamuona kwamba huyu haoni, huyu haoni vizuri huyu. Kadhalika huyu kupata chakula ni matatizo, maadamu haoni vizuri huwa hapati kula vizuri, kwa hiyo nyama yapungua. Watatu al-ajfa allati dhahaba mukhuha, yule alokonda mpaka ataduhu hana, hata ukitaka kufanya supu hana mafuta asili, mekonda meambata, hafai. Wanne maridha, mgonjwa. Hawa wanne wamekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine tukaambiwa hafai, si kwa maana hafai kwamba ana ila ya yeye mnyama, hafai kwa Kwa kutunga maslahi ya mwingine, naye ni mwenye hayawani mwanamke ambaye tayari ana mimba. Mwanamke mwenye mimba haifai kwa kutunga maslahi ya ule mtoto, manake wewe sasa huyu utamtinda yule mtoto utamuua, ingawa dhakatul janini bidhakati ummiha, ikiwa waweza kumla na ule mtoto, lakini wanazuoni wamekataza kuchinjwa mwanamke hayawani wa kike ambaye kwamba amejulikana ana mimba. Ama wengine si uzuri, lakini ukichinja itafaa. Mfano amekatika sikio au amepasuliwa mashikio. Na hapa wametofautiana wanazuoni, kuna wengine wasema hafai, wengine wakasema la, yuwafaa, kwa sababu mashikio si katika nyama. Kama sisi hatuli mashikio, hatuli mapumbu, zile khusia zake, wengine wala, lakini Waswahili wingi si sana kula. Na pengine mtu aweza kuuliza, je, alohasiwa, alovunjwa zile koko zake, mwanamume amevunjwa zile koko zake, kufaa yuwafaa, lakini je, yafaa kukifanya kitendo kile? Asli hakifai kile kitendo cha kumvunja ule mbuzi ili apate kuwa na nyama nzuri, asli haifai kile kitendo. Lakini lao tukampata mbuzi mwanamume amehusiwa, amevunjwa zile koko, hoyo katika udhiya yuwafaa. Wengine wakasema mwandazimu, crazy, mkichaa, hana akili, hayawani hana akili. Kwa sababu gani? Wakasema mara nyingi halina akili, hata kula pia halili vizuri. Lakini la, kuna wanandazimu wengine wana afya nzuri, hula kisawasawa. Mwingine aljarba, huyu hafai. Jarba ni mwenye maradhi ya upele, jirab, maradhi ya ngozi, ngozi hana manyoa kabisa, ukimwona we manake mpaka umchinje kwa siri, hafai, kwa sababu yale maradhi ya ngozi henda ikamharibu mpaka ile nyama yake, ikawa nyama yake si nzuri. Kadhalika mwenye majipu majipu, vidonda vidonda, ameumwa umwa, amechunika chunika, pia hafai, ana majeraha. Je, mapengo? Mbuzi ni mapengo, ng'ombe ni mapengo. Wanazuoni wasema la, haiathiri kukosa meno, atajua yeye namna ya kula, kwa sababu si kila asokuwa na meno hali vizuri. Ajua mimi hizi bisi sitoweza kuzitafuna, atatafuta ambacho kamba ataweza kukitafuna. Na ni uzuri wakati tunapochinja tupige bismillah, na huseme bismillahir rahmanir rahim, bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha minka wa ilaika fataqabbalhu minni. Yani maana yake, e Mola, huyu mnyama atoka kwako wewe na namregesha kwako wewe, mtakabalie. Na kama wamchinjia fulani yatosha, akitiania yeye khalas, mimi mmeshakuwakilisha wewe, wewe umewakilishwa, wewe chinja kwa nia yake yeye basi. Na ni sunna kumlekeza ule mnyama kibla, si lazima. Narudia tena, ni sunna ule mnyama tumlekeze kibla, ni sunna tupige bismillahi. Nikisema ni sunna kwamba ni uzuri, lakini si lazima. Lakini ni lazima tuhakikishe kisu cha kumchinjia kimeingia makali kisawasawa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ameandika tuwe na Imani, tuwe na utu, tuwe na ubinadamu, tuwe na sikitiko katika kila kitu. Fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, hata mukichinja chinjeni kwa uzuri. Waliyuhidda ahadukum shafaratahu, atie makali vizuri mmoja wenu kile kisu chake, legeli lake alitie makali vizuri. Waliyurih dhabihatahu, amuache ule mnyama angalau apumzike. Na katika makosa ya wachinjaji, wachinjaji sisemi wote, lakini wachinjaji wingi hawana imani, haswa kwa kuwa yuwafanya ni kazi yeye, atakaamalize atamchinja mnyama hajamaliza kutaataa, atamleta mwingine mbele yake. La, ngojea huyo amalize, uchukue mwingine, ngojea huyo amalize. Au weka sehemu ya kuchinja, kisha sehemu ya kutaataa iwe ni mbali. Kutaataa ni kule baada ya kuchinjwa, manake khalas ushamchinja haoni, ufute maji asione ile damu, umlete ule mwingine. Na katika makosa ni kuchinja mbele ya mwenzake. Ndugu zangu, mi nakumbuka tulipokuwa ni watoto wadogo twasoma madrasa, wakati ustadhi anatusimamisha, mwalimu anatusimamisha, anaanza kutia mikwaju, anaanza kutuchapa mmoja, basi wewe unasikia wasikia hujachapwa wewe, lakini zile mbati unavyoona wenzako wanavotiwa huku huwa mavi kitambarani, yani huna hali na wewe hujachapwa, lakini vile unavyomuona wenzako wanavyochapwa. Sasa fikiria wale nkuchapwa tu, wewe je, kweli ule hayawani haumii kuona wenzake wanavyochinjwa? Haitakiwi jamanini, tuweni na sikitiko, tuweni na imani, tuweni na huruma, mchinje, lakini usio umchinje kiuadui, umchinje kiunyama. Mchinje sehemu kando, alafu huyu mweke kando, asione mwenzake anavyochinjwa. Si uzuri, haipendezi. Kadhalika wakati umemaliza kuchinja, ni sunna ile nyama uipige mafungu matatu, mafungu matatu, fungu moja lako wewe, mafungu mawili uyatoe. Na ukipiga mafungu manne si makosa. Lazima ukitoa ile nyama uwape Waislamu. Haitosihi kutompa asokuwa Muislamu, haisihi. Wataka wewe kuwapa wasokuwa Waislamu, chinja sio udhiya, sema na majirani zangu si Waislamu niwape. Lakini katika ile nyama ya udhiya haigawanywi ila kupewa waliokuwa ni Waislamu, hata kama matajiri wafaa kuwapa, lakini uzuri tuwaangalie maskini, tuwaangalie maskini. Na uzuri zaidi ukimpa mtu nyama, mnyoshe na mkono, mpe na mchele, angalau akapike pilau, sio mpe nyama akale nyama tu. Lakini la, tumewekewa ni nyama, ni nyama. Kama umeona sharia ni sharia. Kule kwenye zakatul fitri tuliambia watu watoe mitele nyama, utakuja pewa mfungo tatu, uweke akiba una mchele. Nyama mfungo tatu, mfungo tatu wapewa nyama bila mchele. Sasa mimi nikipewa, mtu amenipa, amechinja akanipa, je, na mimi nafaa kumpa mwingine? Naam. Wanazuoni wasema ni karaha iddikhar, kuweka akiba ile nyama, lakini wengine wakaleta kwa tafsili, ni karaha wakati ikiwa kuna wanaohitaji, lakini ikiwa nyama amma watama imeenea kila mmoja, tia frijini, hakuna tatizo. Na kama tulivyozungumza, haifai wala haiswihi kutoa nyama iliyopikwa, na ukitoa yote ni bora zaidi, ukitoa yote ni bora zaidi. Na kama tulivyozungumza, Si lazima sote tuchinje siku moja. Waweza wengine wakachinja siku ya kwanza, wengine siku ya pili, wengine siku ya tatu, hakuna tatizo. Wengine siku ya nne, hakuna tatizo. Thawabu ni sawasawa. Haifai kuuza chochote katika ule mnyama wa udhiya, hata kama ni wa sunna, si ngozi, si kichwa, si pembe, si chochote, haifai kuuza. Suala: je, kumchinjia maiti yafaa? Wanazuoni wamekhtalifiana katika masala ya kumchinjia maiti. Wengine wamesema naam, yafaa kwa sababu ni qurba, na kila qurba yafaa kumfanyia mwenzako. Kumchinjia aliyokuwa hai, kumchinjia aliyokuwa hai mpaka kwa idhini yake. Ama maiti la, waweza kumchinjia haswa akiwa amehusiwa kufanyiwa jambo lolote la kheri. Na ndio kaona kuna watu husema mimi nimetoa wasia, nikifa mtu yoyote atakaye kunifanyia jambo lolote la kheri, na mimi sasa natoa hapa, hii si darasa sasa, huu ni wasia mimi kama Izzuddin natoa wasia mimi, Mwenyezi Mungu akinikhtari, nimemruhusu mtu kunifanyia jambo lolote la qurba, lolote. Ataka kunihijia ruhusa, wataka kunifanyia umra ruhusa, wataka kunijengea msikiti ruhusa, wataka kunichinjia ikifika mfungo tatu ruhusa, wataka kunifuturishia watu kwa ajili thawabu zinifikie mimi ruhusa. Nishatoa ruhusa, yoyote atakaye kunifanyia jambo la thawabu ruhusa. Ndugu zangu, kuna watu miskini wamelelewa na wazazi maisha mazito, maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya dharubu. Maisha yao wao walipokuwa wadogo, nyama ya udhiya walikuwa wakuletewa. Leo Mwenyezi Mungu amewatunuku, amewafungulia, amewakundulia, wamekuwa na uwezo, lakini uwezo ule wazazi hawako. Mimi kama Izzuddin, wallahi, katika vitu ambavyo kwamba hunifanya mimi nikasikia, yani nikafanya sio hasadi, ghibta, yani nami nikatamani nikimwona mtu hufanya mambo mawili, mtu hufanya mambo mawili, basi mimi mtu kama huyo yani hunitamanisha na mimi mambo mengine yote hanitamanishi. Mtu amenunua magari, Mungu ambarikie. Amenunua majumba, mtu ambarikie. Lakini mambo mawili, kumuona mtu enda hija au umra na mzazi wake, na mimi natamani jambo kama hilo. Au kumuona mtu humfanyia mazuri mzazi wake, basi hapo tu. Mejenga nyumba kumjengea mamake, menunua gari au babake, menunua gari kumfanyia babake, mejenga msikiti kwa ajili ya babake, mejenga madrasa kwa ajili ya babake, mejenga wakfu kwa ajili ya baba au mama. Yani afanya jambo zuri kuwafanyia wazee. Hili ndio mimi katika mambo ambayo kwamba mtu akifanya jambo kama hili hunitamanisha sana, na inshallah Mungu na mimi anifikishe ndoto yangu, nifanye umra au hija na mzazi wangu. Babangu Mwenyezi Mungu ameshamkhitari, inshallah Mungu atanipa uwezo nikamfanyie. Lakini mamangu inshallah Mwenyezi Mungu hatomuondoa na hatoniondoa mimi mpaka nitimize ndoto yangu na mimi kwenda na yeye hija au umra insha Allahu taala, nimwise ngoa na kumfanyia jambo la kheri. Sasa wewe mzazi wako alifariki, ulikuwa bado huna uwezo. Leo Mungu amekupa uwezo, kwa nini usimtindie naye? Tinda ukasema hii ya babangu, hii ya mamangu, hii ya alokulea hako, hii ya babu yangu, watindie, hakuna makosa. Naam. Udhiya ukiwa ni wanadhiri, ni lazima ule mnyama mzima umtoe. Hufai kutukua ini, hufai kutukua figo, hufai kutukua chochote, lazima umtoe ule mnyama wote wote, utamgawanya. Ama kama udhiya si wanadhiri, basi wewe wafaa kula katika ile udhiya.
Wafaa kula. Na hapa nataka kutanabahisha, tuliposema kwamba kuchinja ni siku nne, hii kwa madhhabu ya Imam Shafi, ama madhhabu ya Imam Malik na Abi Hanifa na madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal ni siku ile ya Idi na siku mbili baada yake. Wao ni siku tatu, ni siku ile ya Idi na siku mbili baada yake. Kwa ufupi wao ni siku tatu. Ama madhhabu ya Imam Shafi huendelea mpaka ile siku ya nne. Na kuchinja usiku kwa Imam Malik haifai, lakini kwa Imam Shafi'i yafaa, na ni moja katika kauli ya baadhi ya Hanabila. Na wao wametia alalu, yani wameweka ila kwa nini tusichinje usiku, wakasema henda kakosea, badala mchinje kwa mbele akamchinja kwa nyuma. Hapa haya masala ni zamani, ilikuwa hakuna mataa. Utakuta kuna masala yametajwa, mathalan ukisoma katika mlango wa hija utasoma, lao usipojua sababu na ila, lengo na madhumuni ya kuelezewa ile ibara, utaweza kwenda kuelekeza watu makosa. Walisema kwamba ni sunna katika mlango wa hija wanawake wafanye tawafu usiku. Sababu wakanena liannaha astar lahunna, usiku ni stara, hawaonekani. Lakini sasa usiku ndo huonekana vizuri zaidi, mataa yaliyoko ndani ya haram afadhali mtana huwezi kuangalia kwa jua kali. Kwa hiyo hivi sasa itakuwa mwanamke kutufu mchana ni bora zaidi kuliko kwenda kutufu usiku, manake usiku wapata kuona kwa makini, kwa raha, mchana huoni kwa jua lilivyokuwa kali. Sasa utakuta na hawa wakasema kwamba usiku ni karaha kuchinja, ila sababu wakasema kwa sababu kuogopea asije akakosea kwa kile legiza. Lakini siku hizi maspotlight tele, au wasema pangine maskini hutowapata mpaka asubuhi, nyama utaiweka sana. Lakini ikiwa la, wewe wajua kwamba maskini watapatikana, au ni ugumu utakuwa kwa wao kupika, lakini siku hizi watu wana mafriji. Naam, kuna kitu saa ingine sisi hukosea, yatakiwa wakati kuwapeleka wale wanyama wa kuchinjwa, sio tu watandike mbati. Au saa ingine mtu ataka kuchinja mnyama amenunua kuanzia leo. Leo ni Jumaa ngapi? Leo ni Jumatatu, yeye Idi ni Jumatano. Hampi chakula ule mnyama kabisa, la, haifai. Nini kwamba ataka kumchinja? Mpe chakula cha kisawasawa. Hakikisha ukimtukua umemwekea na chakula cha kumlisha. Usimchape, haifai kumchapa. Kuta wanatiwa mbati, la jamanini, haifai, ni haramu. Tusiwapige namna ile. Haya ni baadhi ya masala yanayofungamana na masala ya udhiya, na yako masala ambao yatakiwa mathalan kama ule mbuzi ana maziwa, tusimwate akamwe yale maziwa, ikiwa mathalan ni mtoto amefariki. Yani usimnyanyase ule hayawani utakaye kumchinja. Kwa ufupi, usimweke kwenye mazi, ukawaweka mbuzi ukawatia kwenye zizi, hawana nafasi hata kupumua. La, waweke ungaweze kwenda huku akirudi huku, usikose kwenda kuwalisha. Weka na njaa, la, haitakiwi. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Mwenyezi Mungu wale waliokuwa na nia ya kuchinja, Mwenyezi Mungu awatimizie nia yao, na wasiokuwa na nia Mwenyezi Mungu atawapa nia insha Allah Taala.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.